Yes, nikusalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji unanitazama hivi sasa. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Pia nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu kama Watanzania, kazi iendelee. Lakini leo hii niko hapa kuzungumza na Wakristo na wale ambao sio Wakristo. Ninawaambia habari hii ambayo ni ya kukumbusha wewe uliyekuwa Mkristo na wewe ambaye bado hujaamini Kristo au bado hujamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii inakuhusu sana sana sana, kwa sababu ninakwambia hichi kitu usije ukasema sijakwambia, na wala usije ukasema hujasikia. Na pia usije ukalaumu au ukamlaumu yeyote, na ni wakati wako hivi sasa, kwa sababu wakati wa hatari sio unakuja, ni huu tunaishi sasa. Ndio nyakati za hatari. Nyakati za hatari kivipi? Ilikwisha kutabiriwa katika Biblia au katika wakati ule wa zamani, sio Biblia. Wakati ule wa zamani imekwisha kutabiriwa kama tunavyosoma maandiko katika Biblia kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Manabii wengi waliweza kutabiri, lakini pia hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kutabiri. Alizungumza vitu vingi sana sana. Mtumishi Daniel aliweza kutabiri, hata mitume waliweza kutabiri. Pia Yesu Kristo aliweza kutabiri. Ni kitu gani? Tuzungumze katika nyakati tulizokuwa nazo. Ninakukumbusha mpendwa, katika jina la Yesu, ninakushawishi sana, ebu simama katika imani. Serious. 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 Narudia tena, kuwa serious. Kama umeamua kumkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa serious. Mungu sio wa kubipu, Mungu sio wa kumtania, Mungu sio wa kuchezewa. Mungu neno lake ni amina na kweli. Mungu sio wa masiala. Kama umeamua kumkiri Kristo kweli, jitoe wakfu, kwa sababu ukishatoa maisha yako kwa Yesu, jihesabu kuwa mwili wako kwake hauna faida. Usichukue uhai wako kuwa ni faida katika dunia, bali usacrifice maisha yako kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba mtu anayetaka kumfuata sharti kwanza ajikane. Kama tunaelewa maana ya kujikana, maana yake ni kujiona kwamba wewe si kitu kwa wanadamu, si kitu mbele ya wale watakaomsema Yesu Kristo kwamba sio Mungu, wakataka kuondoa maisha yako kwa sababu wewe unamkiri Kristo. Uwe tayari kwa ajili ya kufa kwa ajili yake. Uwe tayari kufa kwa ajili yake. Ana maana hiyo kwamba ukubali mwili wako kupatwa na mateso kwa ajili ya Kristo. Yaani kwa namna nyingine Yesu anasema mtu akinipenda mimi, alisema kwamba Baba yangu pia atampenda. Kwa hiyo ukimpenda Yesu, kubali kujitoa kwa ajili yake. Watu wakitaka kukuua kwa ajili ya Kristo, kubali, kwa maana umejisacrifice maisha yako kujitoa sadaka kwa ajili yake. Kwa hiyo mateso utakayopitia, na ndio maana Yesu alisema yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwake, yani bila kupitia njia ambayo yeye alipita. Na alisema kwamba pia inaweza ikawa zaidi ya vile yeye alivyofanya. Si katika habari ya miujiza tu, hata pia katika mateso inawezekana mkapitia mengi, maana kuna watumishi walikuwa wameingizwa katika mafuta. Yesu hakuingizwa katika mafuta.
Tunajifunza kwa watumishi hao. Watu walichomekwa kwenye mafuta, wakatoka, wakaingizwa, wakapelekwa juani, wakakaa juani. Kwa kuna mateso pia hata kwa watumishi walipita, lakini Yesu alionyesha njia. Mtu akitaka kunifuata njia ni hii, atapitia dhiki na karaha nyingi kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu Biblia inatuambia wenyeji wetu sisi ni mbinguni, hapa duniani sisi ni wageni. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo, jua kabisa wewe ni mgeni duniani. Kwa hiyo wale wenye mji wao wanataka kufanya vile wao wanavyotaka kufanya kwa sababu ni kwao. Ni sawasawa na unaenda kwa rafiki au unaenda kwa ndugu yako. Ukifika pale wewe ni mgeni, yeye ndiyo mwenyeji wako. Anajua mazingira yote ya pale ndani. Anajua wewe utalala wapi. Anajua nini amekutandikia katika kitanda. Anajua nini atakuandalia ili wewe ule ushibe, kesho uamke ukiwa mzima na nguvu tele. Kwa sababu wewe ni mgeni, huwezi kufanya chochote katika nyumba hiyo, hata kuongeza kitu chochote bila kupata kibali kutoka kwao. Ndivyo tulivyo Wakristo katika dunia. Hatuwezi kufanya jambo la kwetu sisi bila wao wenye dunia hii. Mungu wa dunia hii ni shetani. Lazima tukubali hilo. Mungu wa dunia hii ni shetani, na ndio maana Mungu anataka atutoe katika dunia hii ya uharibifu ya shetani, atupeleke katika ulimwengu wake. Kwa hiyo kuna namna ya maisha inatakiwa tuyaishi ili kusudi tuingie katika ufalme wa Mungu, ni kujikana maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Uko tayari? Au umeokoka tu ukajaze viti kanisani, uende kanisani ukaabudu tu, ukaimbe na kurudi nyumbani? Unajua kusudi la Mungu alilokuitia? Jua kusudi la Mungu alilokuitia, then usimame katika hilo, utajua nini maana ya wewe kuokoka kwake. Tumeokoka ili tusiende jehanamu. Mungu ametuokoa na jehanamu ya moto ambayo hapo mwanzo tulistahili kwenda tu bila hata toba yoyote. Tulistahili kwenda kama vile ambavyo Mungu angeamua, tungeenda tu, lakini Yesu alitoa maisha yake ili kusudi tupate ondoleo la dhambi. Ukipata ondoleo la dhambi unakuwa umeokolewa na jehanamu ya moto. Amekuja kutuokoa, yeye ni Mwokozi, amekuja kutuokoa na jehanamu ambayo hili anastahili kuingia shetani na malaika zake, lakini sio mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu ya ukaidi wake anakwenda kulinganishwa na Ibilisi, anakwenda naye pamoja jehanamu. Sasa tuje katika nyakati hizi za hatari ambazo teknolojia imekuwa. Biblia inatuambia kwamba wakati wa mwisho, kitabu kile cha Danieli, maarifa yataongezeka na maasi pia yataongezeka. Inawezekana hii ikawa ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Mungu amehifadhi hasira yake katika ile siku ya mwisho. Hata uangamiza ulimwengu tena kwa gharika wala kwa moto. Hataweza kuangamiza, lakini hasira yake imeandaliwa ni kali kama moto. Sema hasira ya Mungu inawaka kama moto. Mungu si mwepesi wa hasira kama hujui. Mungu ni mwingi wa huruma, maandiko yanatuambia. Hivyo basi tujichunge sana katika nyakati tulizokuwa nazo. Ni wakati wa mwisho. Yesu Kristo anakuja. Heri ya unyakuo wa kwanza kuliko ule unyakuo wa pili, kwa maana unyakuo wa pili hauna nguvu. Heri ya unyakuo wa kwanza. Mkristo mwenzangu, ninakusihi kwa huruma zake Bwana, tupambane itakavyowezekana. Ninakusihi kwa huruma zake Bwana, tupambane, twende katika unyakuo ule wa kwanza. Unyakuo wa pili mpaka uje kuufikia, maana ni hatua ya mwisho, kwa sababu hapa kipindi cha katikati mauti itaondolewa, maumivu yataongezwa mara 7. Mtu atakuwa akipata mateso makali, kwa ajili ya Kristo. Je, uko tayari kumwaga damu yako katika unyakuo wa pili? Kwa nini usiende katika kipindi hiki cha neema? Sasa hivi maarifa yanaongezeka. Maarifa yanavyoongezeka, maasi pia yanazidi kuongezeka. Yanaongezeka katika namna gani? Wakati ule Yesu anasema kwamba ukimtazama tu mwanamke umekwisha kuzini naye, ukamtazama kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Sasa inawezekana katika wakati ule ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sasa mwanamke ambaye yuko Ulaya, wewe uko Tanzania, unaweza ukamuona, na ukimuona umemtamani. Maasi yanaongezeka kupitia teknolojia, maanake simu, ambayo hii simu hii teknolojia hiyo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuhubiria watu. Kwa mfano kama hapa mimi naongea na wewe, tunatumia nini? Teknolojia. Tunatumia simu hiyo, lakini hiyo simu yako uliyoshika ndani yake humo, ukigusa maeneo mengine unakuta kuna vitu ambavyo ni vya kipuuzi vinakutoa katika ramani ya Mungu. Tuache hiyo. Ninakusihi sana kwa huruma zake Mungu, tupambane. Nyakati hizi za mwisho ni nyakati za hatari sana. Fungua macho, tufungue macho yetu, tumuone Kristo, tuyaishi maisha ya Kristo kama anavyotaka. Tuwe waombaji wa kufunga na kuomba siku tatu, siku mbili. Mwingine hata masaa ya 12 yanamshinda kufunga, masaa mawili yanamshinda kuomba. Why? Saa moja linashindwa kuomba, unashindwa kuomba. Yesu mwenyewe aliwaambia kina Petro, mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Wakristo wa leo tumekuwa busy na mambo yetu, mambo ya kidunia ambayo yana ukomo. Unatafuta pesa. Yesu Kristo anasema watu wengi watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ndivyo hivi sasa ilivyo, ni nyakati za mwisho. Yesu mwenyewe Mungu anasema wakati huu utakuwa ni watu wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hebu tazama hilo neno la kinabii. Je, uko nalo ndani yake unaliishi? Kama uliishi, basi Mungu akubariki sana, endelea kusimama kumtumikia Kristo. Lakini kama umeingia kwenye mfumo, simaanishi kwamba tusitafute fedha, simaanishi kwamba tusifanye kazi. No. Kile unachokipa kipaumbele ndicho kinachochukua nafasi katika mwili wako au katika roho yako, katika moyo wako. Kitu kinachochukua nafasi ya Mungu kumradhi, kitu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu maana yake ni ndicho Mungu wako, kinakuwa Mungu kwako, ndicho unachokiabudu. Kama ni wakati wa ibada, unakwenda kufanya mishe zingine za kutafuta pesa, na wakati unajua kabisa ni wakati wa kufanya ibada, na ibada hiyo sio kwamba unaifanya kila siku, ni siku moja, aidha katika juma unakuta siku mbili au moja ya ibada, bado unachukua muda wa Mungu. Lakini siku zote hizo ulikuwa unafanya shughuli hizo hizo za kwako, lakini siku mbili za ibada kwako ni ngumu, na ni sio siku mbili tu, ni masaa machache katika ile siku. Maanake asubuhi unaweza ukafanya kazi zako, mfano ukuta ibada ni saa 10 mpaka saa 12, ni masaa tu Ni masaa mawili tu, lakini mtu anakuta bado hayo masaa mawili bado yuko katika mishimishi ndani, spiriti haiongei wala hukumu haipo kabisa. E Bwana, kuna maisha mengine baada ya haya. Mimi huwa napenda kuwauliza vijana au mtu yeyote yule, na wewe pia nikuulize. Ukisoma katika Zaburi 90 mstari wa 10, Biblia inatuambia juu ya miaka, sema kwamba miaka mwanadamu ni miaka 70, zaidi ya hapo ni miaka 80, nayo itakuwa ni ya taabu. Hivi nataka nikuulize hivi, jiulize wewe binafsi au tujiulize sote, hivi sasa una miaka mingapi ulipo hapa sasa hivi? Katika ile miaka 70 wewe una miaka mingapi? Inawezekana okay, tuchukulie una miaka labda 20. Katika 20 ukitoa miaka 70 inabaki ni miaka mingapi? 50, sio? Katika miaka 50 ambayo unaiona iko mbele, una uhakika yote utaitoboa? Yaani kwamba utakuwa na mwisho mzuri mpaka ukamaliza miaka 50. Hapa katikati mauti haitakukuta. Una uhakika huo? Je, unajua Mungu amekuweka uwe uishi kwa wakati gani? Ndani ya miaka 50? Au unajua unaishi ndani ya miaka mingapi? Je, na kabla hujaliwaza hilo, fikiria ni kitu gani cha ziada ambacho Mungu amekupa, kusudi lake umelitimiza au umefanya hata kwa sehemu? Kusudi ambalo Mungu amekuitia chini ya jua, utakwenda kujibu nini mbele zake? Ukiwa saizi una miaka 20 na hujafanya chochote, na imebaki miaka kadhaa, na hiyo nao hujajua kama utatoboa. Je, kuna alama gani ambayo umefanya Mungu aseme ajivunie, yes, umefanya kazi yangu kwa usahihi, muda wako umeisha, rudi? Una kitu gani cha kusema mbele za Mungu, mbele ya kiti cha hukumu? Tujitathmini, maisha yetu ni mafupi. Miaka hii sio mingi, miaka ni michache sana. Na ukitaka kugundua hilo ndio ujue una miaka mingapi. Mpaka sasa hivi toka ulipotoka hadi hapo ni miaka mingapi? Ni mingi hiyo. Je, hiyo 20 ukiplus 20 mingine mbele, si sasa hivi tu unafika 40, utakuwa umefanya nini? Mtumikie Mungu siku za ujana wako kabla hazijaja zile siku mbaya. Mtumikie Mungu siku za ujana wako. Tumtumikie Mungu siku za ujana wetu kabla hazijaja siku zile mbaya. Tutangaze neno la Mungu kwa ujasiri, tukiwaambia juu ya watu, juu ya habari ya Yesu Kristo, juu ya habari ya wokovu na dhambi zao waweze kuzitubia. Tukawaambie watu habari njema za Yesu. Aaminie atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Sio kazi yetu kuokoa. Kazi ya kuokoa ni ya Mungu mwenyewe. Sisi ni vyombo tu Mungu anatutumia kuwaambia watu wamrudie yeye. Yeye ndiye atakayeweza kuwaambia watu wamrudie yeye kupitia vyombo sisi wanadamu. Sisi tuliookolewa, tulioijua neema ya Kristo, twende tukawaambie watu Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Yesu Kristo anawapenda. Yesu Kristo anahitaji mumrudie yeye. Alikuja kuokoa ulimwengu, kutuondoa na kutuepusha na ile jehanamu ya moto. Tukawaambie watu mambo haya, hawajui, wako busy na maisha, wako busy na mambo mengine, uasherati, dhambi nyingi zinafanywa, uzinzi, vijana wakifanya uasherati, wenye ndoa wakifanya uzinzi kutoka nje ya ndoa. Na ndio sasa wanaona ni kawaida, ushoga umekithiri, maasi yataongezeka katika nyakati za mwisho. Mtumishi Danieli anaona katika maono na akitabiri. Yesu anasema wakati huu vita vitatokea mahali mahali, njaa itatokea kila mahali mahali, hata pia matetemeko ya nchi, watu watapigana, falme na falme zitapigana. Je, sasa hivi huoni? Usikii tetesi za vita? Maana anasema mtasikia tetesi za vita na habari za vita. Tutaona habari za vita pia. Sio lazima iwepo katika nchi yako Tanzania au Kenya, Afrika Mashariki yote unanitazama hivi sasa. Sio lazima vita hii kukute wewe katika nchi yako. Inawezekana nchi yako ikawa na amani na vyakula vikawepo, lakini Yesu anasema kwamba kutakuwa na njaa mahali mahali, sio sehemu zote. Ina maana kutakuwa na vita na tetesi za vita. Taifa litakwenda kupigana na taifa, sio mataifa. Inawezekana ukasikia taifa fulani na taifa fulani, lakini wewe Tanzania inawezekana usipigane. Yeah. Wewe utakuwa unasikia tu tetesi, utakuwa unaona tu habari, lakini kwako pia sio kwamba umepitwa na huo wakati, hapana. Tena inawezekana ndio tukawa na wakati mgumu kuliko wale wanaopigana vita. Tukapewa uhuru wa kuabudu, lakini watu watakuwa wanafanya mambo mengine tofauti, ni machafu ambayo sio ya kiibada. Ndani yake watakuwa ni uovu, shetani anauingiza uovu ndani ya kanisa, watu wazidi kupotea bila wao kujua. Sasa hivi tunaona ndani ya makanisa staili za kutoka nje zinaingia kanisani. Tunaona, au nyie hamuoni? Sasa hivi staili hata za michezo kwenye kwaya zinatoka nje ya dunia, yaani nje, zinatoka nje duniani zinaingia ndani ya kanisa. Mitindo ya nje inaingia ndani ya kanisa. Biblia inatuambia kwamba Uharibifu utakwenda kusimama katika madhabahu. Palipokuwa na amani ndipo uharibifu unapotokea. Pale tunapokuwa tuna enjoy, tunaona kwamba sifa ni nzuri, tunaburudika ndani ya kanisa, kuna amani na nini, ndipo hapo shetani anaingiza kitu cha siri, kuona kwamba ni kitu kizuri kinaingizwa katika namna ya uzuri, katika namna ile ile ya amani. Kumbe ndipo uharibifu unapokwenda kutokea. Mpinga Kristo atasimama, vitu vingi vitasimama katika madhabahu, kwa sababu wanaosimama madhabahuni waimbaji. Hawa waimbaji wanatunga mashairi mengine sio ya kimungu, sio Roho Mtakatifu, ni kwa matakwa yao, kwa sababu tu ya knowledge ya Bible. Wanaingiza katika kwaya au wanaimba wenye binafsi au katika praise na kutuchezesha staili za kutoka kuzimu ambazo zimeingizwa kwa wasanii wa kidunia, wa nyimbo za kidunia, alafu zina-updateiwa zinakuja tena katika kanisa. Eti ni usasa. It's not good. Kuna staili za mapepo wanacheza kuzimu, sasa hivi zinachezwa makanisani. Zikiwa zinachezwa ni kama wanamshangilia Mungu wao, unasapoti. Sasa na watu wanaposema kuna zile ishara sio za Freemason na nini, watu wanasalimiana. Kwa hiyo ni sawa tu, hata kanisani pia watu si wanatumia staili za nje kucheza kama wanavyocheza wale ma Freemason, kwamba ukifanya zile ishara unamtukuza shetani. Basi na huko pia ukiwa unacheza hizo staili za huko unamtukuza shetani bila wewe kujua, umeingia kwenye mfumo. Na hayo makanisa ni haya ya kiroho ambayo mwanzoni yalianza vizuri, sasa nguvu ya Mungu imepotea na maombi hakuna, unajikuta watu wameingia katika mfumo wa kishetani na kufanya mambo ya shetani bila kujua, tena kwa siri. Maana shetani atakuja kwetu kwa siri, ataingiza akajifanyisha kwamba ni malaika wa nuru. Tutaendelea wakati mwingine tena, lakini ninakusihi sana, hizi ni nyakati za mwisho. Jiandae, tujiandae. Yesu anarudi. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni wako Brother Foster Stembridge Mtega. Nitafute YouTube katika chaneli yangu. Pia usiache kusubscribe na kucomment chochote unachojisikia pale chini katika eneo la comment. Andika Foster Stembridge Mtega, utaliona jina langu linapita hapo chini, namna unavyoweza kuandika na kunitafuta Foster Stembridge Mtega. Karibu sana katika channel ya YouTube. Utapata vitu vingi kutoka kwangu kadri ya Roho Mtakatifu atakavyonipatia. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Amen.